Anasema utajuaje una kismati, yani baraka lakini zinakwama. Utajuaje kwamba wenyewe wanasema nyota yangu kubwa, lakini mbona mambo yangu yanakwamia njiani? Na watu wengi katika hatua hii, hata kama walitizama hii video kwa muda mrefu walichoka, hapa wataamka, mbona mambo yangu kila akitaka kufunguka yanaishia hewani. Kwanza, utajuaje kwamba unamurua katika kipato? Alama ni hizi zifuatazo. Anasema ukizungumzia mambo ya kuongeza mke, msikilize yule mtu ambaye ana mke zaidi ya mmoja, ndo mpe masikio, ndo mpe masikio. Na pia ukimwona mtu kidogo amejaribu kufanikiwa hata kidogo, hebu msikilize kidogo. Lakini kama amepauka, Sheikh Abdallah, mtu anakuambia utapataje bahati, ye mwenyewe bodaboda hana, huyo anapiga ugali tu hapo, sawa eh? Lakini mwenzio ukiona anakupendelea kheri, bwana, kuna njia hii, wanasema pengine naye ndo alipata kwa njia ile. Kinachotakiwa ni kweli sasa, nikithubutu nitapata sasa. Nafikiri umenielewa, hiyo balagha hiyo inaitwa. Anasema utajuaje una kismati hii baraka lakini zinakwama? Dalili ya mwanzo, kuitwa na watu wakubwa. Kuitwa na watu wakubwa kisha hawakusaidii. Wewe bwana vipi? Bwana nimeitwa bwana. Nimeitwa huko Ikulu bwana. Wakanipigia simu kaniambia tuonane. Lakini ukienda pale unaambiwa leo bwana kuna futari. Yaani kuna watu hata mimi nimetembelea kwao. Yaani ana picha za kila rais, wallahi. Ana picha ya kila kiongozi, ana picha ya kila shekhe. Yaani ukizungumza detail ya fulani tu, bwana kwa mfano mufti, mi kwake kama nyumbani kwangu. Ni picha hizi hapa zimejaa ndani. Umeona vitu kama hivi. Lakini na ni kweli, lakini ukitizama maisha yake na watu wanaoamiliana nao, ile connection baina ya mbingu na ardhi. Problem ni nini? Hapa kuna question mark. Si unajua ukitembea na muuza uturi lazima unukie. Wewe unamuuza perfume afu jasho mwanzo mwisho? Hapana. Hapa lazima kuna tatizo. Na hawawezi kukukosa. Akijisikia tu ana safari yake ya kuenjoy. Yaani kuna watu wana bahati hiyo. Hii safari bila Abdallah mimi siendi. Sheikh Abdallah, mimi nataka kwenda USA bwana, nimeitwa, lakini bora twende na wewe. Wewe unabakia tu, umempeleka mtu kaenjoy, umeshafahamu vizuri, kajisikia kutoka na familia yake, ambie bwana naomba mimi nikuite, lakini ninachokuitia utanisubiri airport, chukua lile gari langu zuri zuri lile. Watu wakikuona, Nasoro ana mshangingi wa nguvu, kapita hapa mambo yake mazuri, lakini tahamakia kiuhakika anaachwa mle mle. Unaenda kupokea familia kubwa kubwa, lakini mwisho wa yote we mwenyewe umebakia pale pale. Kwa hiyo kuitwa na watu wakubwa kisha hawakusaidii. Kisha hawakusaidii. Yaani kila siku wanakuahidi tu, hata usemi wala uwaombi. Kaka, usiwe na haraka, tulia. Tulia. Hivi namba yako inapokea muamala? Ushaona sasa. Tena anakukumbusha yeye, kaka sijakusahau. Ndio lishakuisha hivi. Lishaisha. Tena we uko naye muda mrefu, anayekuja juzi anapokea mzigo anaondoka. Hayapo hayapo. Yanakera eh? Kwa sababu inafikia stage ushapandishwa ndege, afu unalala njaa. Njaa ile. Njaa ile. Na hata ukimwomba hiyo buku ya njaa ufikiri utapata muda huo. Wewe unaniomba nini bwana wewe? Wewe mambo yako mazuri, usiwe na wasiwasi kabisa. Lakini utoboi. Hili la kwanza. La pili, kukubalika kila idara. Kisha unaachia njiani. Kila idara unakubalika. Hivi sasa ukiamua kuanza, bwana kwenye issue ya madini, hapo ndo umelenga kaka. Yaani wewe ndo mwenyewe. Na unaona jambo linaanza spidi, umelianza wewe, alafu mwenyewe unakata kamba tu. Inatokea kitu kidogo tu unasusa. Abdurrahmani, Jaafari Abdurrahmani, Umeelewa vizuri eh? Sheikh Jafari Abdurrahmani. Kipindi nilivyomuona na yeye ana fasaha ya kuongea na ana dawa zake na ana tiba zake. Sasa akaja kunaambia hivi, Shekhe, hizi kamera bwana, mi naona bora niachane nazo. Naona tuna rekodi wote, lakini vile vipindi vyangu sivioni kupeperuka. Unajua nilimwambia nini? Nikamwambia sasa hapo ndo unatoboa sasa. Yaani hapo ndo utafanikiwa. Na usifanye hasira. Kinyume chake una hasadi. Sasa kama una hasadi, mimi nishaiona mapema. Nenda kafanye zikri zako. Umeona? Na kama unaona hawarushi kina Sheikh Abdallah, nenda, mimi nitakupa mimi posho. Kawape wewe, wasione si shekhe bwana ndo alilipa, tutamrusha shekhe. Sasa unao wanatafuta riziki. Umeshafahamu vizuri? Nenda wewe waambie inshallah mimi mafuta yangu madogo, watakuelewa. Sawa? Alafu fanya. Lakini hapa unapoona uzito, hiyo ni hasadi. Ulikuwa unakavumba vumba ka hasadi. Sasa hivi utatoboa. Umeshafahamu vizuri eh? Alikuwa mara kwa mara anakuja hapa, baadaye akawa haji tena, bize. Anaambia shekhe, bwana samani usinione siji. Nikamwambia ukishaona mambo yashaka sawa uje kufanya nini? Ingia kazini. Mara ya mwisho anakuja kunipakiza kwa gari yake nzuri Lexus Harrier safi. Akanambia shekhe, nakushukuru sana. Nikamwambia ulivyotaka kususa. Umenielewa vizuri? Huyu ni mtu tulikuwa naye physically. Tulikuwa naye physically. Unajua fi qulubil arif, kuna watu wana macho ya mbali. Hapa nikuambie kidogo, kuna watu wana macho ya mbali, wanaona mbali kidogo, na Allah anawaonesha. Siku miongoni mwa siku alinitembelea Dr. Sule, mashallah. Akaniambia Dr. Sule, bana, katika tafiti yangu na elimu Allah alionipa, sijui kuna pahala tumekwama kidogo, lakini naona mimi na wewe tukae tushirikiane, uniombee dua au tuombe pamoja. Lakini najiona kabisa mambo yangu mimi makubwa, lakini kuna kupanda kuna kushuka. Basi nilimwambia njoo, tukajichimbia kama mara tatu hivi usiku, Allah kampa. Umeshafahamu vizuri eh? Ndio maana tuko hivi, Allah kampa. Niliambia kaka, wewe ni mtu wa muda mrefu sana, lakini safari hii ukiona gia hii haijaingia, ingia gari hii. Wanasema ukitaka kuruka agana na nyonga. Tumekaa chini kweli, jina lake kubwa. Sasa hivi dokta yuko mbali mashallah kiuchumi. Kuna slogani yake moja anasema, sili ninachokipata nakula ninachokitaka. Na ni vizuri kwa sababu anaonesha onesha zile neema zake. Ile ndo sehemu ya kushukuru. Atahaddathu ni'ma shukran fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Ama neema ya Mola wako isimulie. Hili ni jambo la kheri kubwa. Lakini nakiri tulifanya dua na tulikaa hapa, na kama sijakosea sana, sijui ni Mtoro ndo aliturekodi, tukua pamoja na Shafii. Dua tu. Sasa kupitia jambo hili kukubalika kila idara, kisha unaishia njiani. Ndugu yangu Abdurrahmani, tumekaa kila idara anakubalika. Sheikh Jafari mambo yake ya uchawi chawi yale kuonesha hayajaanza leo. Umeelewa sawa sawa? Na saa nyingine nampigia Sheikh Jafari, ambia bwana, niko nilikuwa kuna uradi wangu naufanya. Nikamwambia barabara sana. Na ninashukuru hata siku hizo nikamwambia tumpendezesheni Mungu. Tufanye mambo yetu dawa sana. Dr. Sule piga dawa sana. Sheikh Jafari mchawi piga dawa sana. Allah kajibu, Allah kajibu. Sasa na wewe ambaye uko pembeni haujamuona vizuri Sheikh Osman, sio wao tu, hata Sheikh Makiri naye asiishie umuhumu tu. Naye afikirie, baadaye naye tumrekodie sallu ala nabii. Bwana. Usimtakie bodaboda, mtakie helicopter bwana. Asema namba 3, kumwanzishia mtu jambo kisha linafanikiwa lakini lako halifanikiwi. Huu nao mtihani huu. Hata hizi online hizi. Mtu umemwanzishia online, ghafla imeenda mbio afu ya kwako inaruzi.
Umeona, una kismati lakini kuna kitu unakwama. Unamwanzishia mtu biashara, ukitia mkono wako tu una historia tu, unaona zile sheli, unaziona sheli za kampuni fulani, basi mimi ndo niliwapa ile idea. Unaona maroli ya mzee fulani, basi mimi ndo nilimshauri. Sasa wewe vipi? Alafu mimi washanisahau. Mimi washanisahau. Unakuta online yako imezaa online nyingi, lakini kila kukicha jina lile linashuka. Itakiwa ufanye tathmini, nilitoka wapi sasa hivi na kwenda wapi? Macho yapo. Wewe fikiria hasadi hazingii kwenye mitandao. Maana bwana ndo viwazi wake hawa. Ndo Abdallah tutamkausha. Siku mbili tatu adelenki haipo. Ishafichwa. Umeshafahamu vizuri? Lazima uelewe vitu kama hivi. Hapa nitapata wateja wengi, miongoni mwao makameramani leo nitapata hapa wateja. Kuanzisha jambo. Alisema dalili ya nne, watu wengi kupitia mgongo wako kufanikiwa pia. Si tatizo, wacha wafanikiwe, lakini wewe ufanikiwi. Wewe ufanikiwi. Unaonyesha watu mjini hapa lakini wanatembea kweli kweli. Lakini jambo la tano wasema kila dili kutiki, lakini wewe kudhulumiwa. Umeshafahamu vizuri? Mmeuzisha bonge la kontena tayari. Sasa magao, wakati wa mgao wewe unapigwa chini. La mwisho, mwepesi kususa na kuachia haki zako wengine. Yani ule wakati wa mgao kidogo tu, basi bana dunia tu vinaishia chooni hivi, kwa elini mimi naondoka zangu. Kitu kidogo tu ushasusa. Ndio nikamwambia Sheikh Jafari Abdurrahman, usisuse. Life is war. We born to suffer. Maisha ni vita, yani pigana kweli kweli mpaka dakika ya mwisho, hamna kususa. Unasusa ususe nini? Wanasema unakomaa kweli kweli. Sasa wewe ili ukomae, tiba zake ni hizi, lazima upate hizi tiba bwana. Kuoga kijicho na hasadi kwa njia tano. Lazima uoge hasadi kwa njia tano. Umeshafahamu vizuri? Njia tano. Sheikh Abdallah, nawe usiwe mgomvi sana. Ndio mwambie mjomba anywe juisi kwa mkono wa kulia, acha mambo yako Sheikh Abdallah bwana. Asema kuoga kijicho na hasadi kwa njia tano. Umeshafahamu vizuri? Namba mbili, kukesha kisimamo cha usiku. Mashallah, Dr. Sule ana imani. Tumekesha sana mashallah kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ni taratibu yake, hata akipata fursa tunakuja kuungana. Si unajua yadullahi ma'al jamaa. Msaada wa Mungu upo pamoja na wengi. Kukesha kisimamo cha usiku. Lazima wewe mwenye mambo yako toka huko, sijui ni Marekani, sijui ni wapi, mambo yako everywhere yanahitajika, lakini yanakwamia njiani. Njoo tufanye haya. Njia tano hizi utengenezwe hasadi. Njia tano. Japo njia moja mtu anakaa sawa, lakini hapa tunausaka utajiri haswa. Tunasaka neema za Mungu. Sheikh Abdallah tokea aje hapa sijui kama ashawahi kuoga hasadi. Hasadi muhimu Sheikh. Hasadi muhimu. Itaachaje kuwa muhimu? Mimi mwenyewe kila mara naoga hasadi. Hebu angalia sasa. Hasadi muhimu sana. Si unaona kidogo zamani sikuwa mweusi mweusi. Unaona haya makovu. Hizi kamera hizi kuna watu wengine ndio wasoma Qur'ani namna ile. Basi ile kushangaa tuna umeungua. Ukiangalia sijui nani mwenye jicho hili kali. Ngoja nikaadjust, lazima ukaadjust. Waganga kienyeji wenyewe wana adjust. Kwa hiyo na wewe lazima adjustment ifanyike. Lazima adjustment ifanyike. Hizi zote adjust hizi. Si unaona hapa? Adjust zote hizi. Kinyume chake chali na kilinge chali. Wewe unaona mchezo? Unaona mchezo? Si tumeenda zetu Tanga. Ustaz Rauf msafara wa magari ule. Tulivyorudi njiani gari moja chali. Chali. Hasad. Haya. Namba tatu, kufunga saumu na kutoa sadaka. Katika mkesha asubuhi lazima utoe sadaka ya saumu, na mwisho kuchinja mnyama hasa kondoo ama ngamia. Kichinjo kina siri kubwa sana. Mimi nafikiri nina mwaka, sijui ni mwaka wangapi hapa, sijui ni wa 7. Sijawahi kuacha kuchinja shehe kila Ijumaa. Sijawahi kuacha. Na ile faida yake inakuwa ya hali ya juu. Kwa hiyo darasa letu la leo ndo hili, na namba zetu zinapita hapo katika online.
Haya ni matatizo tu. Kama umenielewa, njoo tumuombe Mungu, hakuna ushirikina ndani yake. Lakini kama umeona ajitafutia riziki tu, basi baki na maradhi yako. Lakini riziki alhamdulillah tunayo, japo kidogo ishakuwepo, na riziki ishaandikwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia ni kweli ni njia miongoni mwa kutarazaki hizi, lakini mbali ya yote zinasaidia sana watu. La mwisho, nimefurahi sana. Nimefurahi sana Sheikh Omar ili hana. Nimefuatwa mara nyingi na madaktari wa kizungu tunasema, wa famasia. Kama juzi hapa tumeitwa kwenye kikao huko cha kidaktari na serikali yetu ikatupatia chai mzuri sana ya asubuhi na chakula cha mchana. Lakini pia tukatakiwa tutoe haraka sana akaunti namba za benki. So serikali yetu nayo inatunga mkono haya mambo tunayoyafanya. Na inaeleza watu wenye dawa za kiasilia wasijifiche, wajitokeze. Wajitokeze kwa sababu kama kuna kitu kinawafaa watu, basi uingie katika usaili na wewe wa serikali usaidie watu. Kwa sababu wameona kweli watu wanasaidika. Na mimi nasema itakuja kufikia kipindi serikali nayo itaanza kuorodhesha hizi tiba za jadi, tiba za asili juu ya maradhi yasioonekana. Isishie kwenye makanisa tu na misikiti peke yake. Hii ni tiba inahitajika sana sana. Nchi zote kubwa kubwa zinajua maradhi ya roho, maradhi ya nafsi na maradhi ya akili. Haya yapo mabwana. Sinaona Mheshimiwa John Pombe Magufuli alituruhusu mpaka sisi kujifukiza nyungu wakati wa corona. Watu wajifukize, ilisemwa haijasemwa. Hii dawa nilitengeneza wakati wa corona, hii hapa. Nilitengeneza wakati wa corona hii ya dukhani na nilifurahia sana. Sasa itafikia stage sasa serikali kama vile ilivyosema haina dini lakini raia wake wana dini, itakuja kueleza siku za mbeleni mafuta yaliyosomewa dua na nini. Sawa, tunavyo vyombo vyetu kama mabaraza ya BAKWATA. BAKWATA wametupa sisi barua za kufanya dua. Sasa BAKWATA nusu ndo serikali wenyewe ule. Baadaye itakuja kusema watu wenye uweledi na mambo ya tiba za kisunna waorodheshwe, wasaidie jamii, wasaidie viongozi, wasaidie watoto na kadhalika. Kwa hiyo mimi nasema mpaka hivi sasa wale ambao wanashangaa shangaa, wanababaika kuhusiana na kujitibia wanachelewa sana. Lakini hizi ni tiba zilizoendelea na hasa kwa Muislamu, hizi zote zinatoka katika kitabu hiki cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fuatilia tiba, utakuwa sahihi mno. Na mimi niwatake tu mashehe zaidi kuzidi na sisi kusisitiza tiba zetu katika Uislamu, watu wafuatilie, zielezewe tiba za hijama, zielezewe kadha kadha kadha. Sio kila shekhe anayefanya tu tiba unawaza tapeli tapeli. Haya maneno si mazuri, takiwa mtiene nguvu. Mtiane nguvu, fulani kajitahidi, fulani kafanya hivi, fulani kafanya hivi. Na katika maradhi bwana, kama hayajakupata muombe Mungu. Lakini mtu ni wa sunna lakini anasahau, anaenda poti lolote alimradi akapate uzima. Na mara nyingine mtu anapagawa mpaka anaenda kwa mambo ya kishirikina, unaona? Pengine anaenda kufia huko, umeona sasa. Na hizi tiba zinaokoa. La mwisho kabisa, siku hizo kuna mtu anaumwa sana sana. Na huyu mtu alikufa mikononi mwetu. Basi huyu bwana amepelekwa hospitalini, wakasema bwana huyu hali yake mbaya, arudishwe nyumbani. Sasa akatakiwa kwenda kupelekwa kwenye tiba, lakini zile tiba za kishirikina. Kijana wa Kisambaa alipofika pale akakataa, akasema niko hoi, nitafutieni ustadhi atakayenisomea dua tu. Yule bwana alipokuja akasema mimi nataka kufanyiwa dua. Nikamfanyia dua, kadhoofu sana, mwili wote madonda. Siku mbili tatu nne kapata nafuu kabisa. Kumbe ni nafuu ya kuondoka, wakati wake ushafika. Lakini mwisho kabisa siku hiyo anafariki, akatamka shahada karibia mara tano. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kwanza kabisa nikapigiwa ustadhi, kaka anasema ataka kutuacha bwana. Wakawa wanamtania mtu anayekufa, anasema sema bwana ustadhi, yeye niambie bwana, wewe ushanielewa nikikwambia kama ustadhi, niambie mimi nifanye nini?
Mimi sikupuuza, nikamwambia kwa sababu nishashuhudia watu wengi wanaokufa mbele yangu. Nikamwambia kithirisha la ilaha illallah. Kadri hali inavyozidi kuwa mbaya, kithirisha la ilaha illallah. Basi akaanza la ilaha illallah Muhammadur Rasul, la ilaha illallah Muhammadur Rasul, la ilaha. Basi wale walomzunguka ambia bwana, kwa ustadhi bwana, usiku ongea taratibu taratibu bwana. Walikuwa kama ndugu tuliwapa sapota nyumbani, taratibu taratibu. Basi la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Basi ndio imeishia hivyo, kanyamaza, kafa kabisa. Kafa kabisa. Wale ndugu zake ndio wanaambia ustadhi, subhanallah, huyu alikataa, kumbe aliona kifo chake. Alikataa kabisa kwa washirikina. Akasema nitafutiwe simu tu nisomewe dua na kupata muongozo. Na mimi nashukuru limuelekeza toba kabla ya. Umeona sasa? Lakini kupitia yale yaliyopitikana, kupitia mtu wa kheri tumemlingania. Kwa sisi kama Waislamu tunasema kufa si tatizo, so kufa kupo. Tatizo unakufa kufa vipi? Kwa sisi mtizamo wetu tumeiona hadithi man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Madhi. Yule mtu ambaye sentensi yake ya mwisho itakuwa maneno haya ameenda peponi. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunafurahi kwamba alhamdulillah huyu bwana hivi sasa ameondoka vizuri. Ameondoka vizuri. Na mfano kama huu, mfano kama huu, yuko mteja wangu mmoja karibu li na karibu na mimi kabisa. Alipata tatizo, lakini tatizo ambalo alilipata ni tatizo la saratani, amradhi saratani, kensa. Unajua kensa za kina mama hizi. Kipindi hicho sisi hatujaanza dawa dawa hizi za saratani, dua dua tu. Basi walillahi alhamdu, baada ya kadhia ya sampuli kama ile akachukuliwa, wakasema sika hivi hivi, aende akamiwe kwa mzee fulani, huyo mzee ni kun fayakun. Kapelekwa kwenye ushirikina bwana. Alipopelekwa kule kwenye ushirikina, kumbe ndo Mungu tayari alimkhtari, wallahi kafia kule kule kwa mganga. Alikuwa maisha yake yote akisali, alikuwa anasali, anafunga, lakini dakika ya mwisho kaenda kufia kwenye ushirikina. Kaenda kufia sehemu, kaenda kupigiwa ramli. Subhanallah. Emtizameni jambo kama hili. Kwa hiyo tiba za sunna zinasaidia viwiliwili vyetu, lakini zinasaidia na roho zetu. Baada ya kuyasema hayo, wama alaina illa albalagh, tunakualikeni katika tiba hizi za kisunna hizi, inshallah mtaongokewa. Lakini hata wale ambao si Waislamu hawabadilishwi dini, hawabadilishwi dini, wao wanaelewa. Alikuja hapa Mkristo mmoja, nilifurahi sana, akasema Sheikh, mimi bwana ni Mkristo na ninaamini kote Mungu yupo, lakini kuja hapa kwako ukaniombea dua ni bora kuliko mimi kwenda kwa waganga, hata mimi ushirikina siutaki. Umeelewa vizuri eh? Nikamwambia mama, shikilia hapo hapo, shikilia hapo hapo, na ile ni jambo zuri. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.